Mtoto akishalawitiwa hawezi kuwa mwanaume tena. Acha masiara, mzazi mwenzangu. Lakini hawa nao salimia yako wanaenda naye mpaka chumbani, alafu namsikia mama analia. Sasa mimi naitwa ndugu Yasini Ali, natoka Mwanza, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Kivulini ambalo linatetea haki za wanawake, wasichana na watoto. Nimeombwa na wenzetu wa manispaa ya Singida kuja kuongea na sisi kwenye eneo hili la malezi na makuzi. Unaposikia malezi na makuzi, malezi ya kwanza yanaanza na wazazi. Aina ya pili ya malezi ni malezi ya kiroho. Aina nyingine ya malezi ni malezi ya rika kwa rika ambayo yanatokana na shinikizo rika. Na leo nitajikita sana kwenye malezi yanayotokana na shinikizo rika. Tumekutana shuleni, tumekutana sokoni, tumekutana wapi? Nitaanza na vijana wa shule za msingi na sekondari. Utaangalia mitaala yote ya kusoma, mitaala yote ya kusoma, unasoma hisabati, English, Kiswahili. Changamoto kubwa tulionayo kwenye malezi haya ya kundirika, mtu akifika nyumbani anajisajili kwenye kozi ambayo haina mtaala wowote duniani, inaitwa girlfriend na boyfriend management. Yaani hapo dishi linayumba. Umeona nilivyopotea? Kwa sababu kozi yenyewe ina makengeza, kozi yenyewe haina mtaala, alafu wewe unajidai ni mahiri, unafikiri wa kwanza. Unakutana na gugu maji linakwambia nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Wewe na umri huu unajiingiza kwenye glasi. Nikinywa usiku kucha silali na kuota wewe. Nani aliwahi kutokulala akaota? Kunguru asiyefugika anakuingiza kwenye chaka. Unakutana na mtu anasema nikikojoa mkojo na kuona kwenye mkojo. Wewe nikikuona mapigo ya moyo yanaruka kichura chura. Wewe acha kudanganywa. Wote hao ni matapeli, hajawahi kuleta malezi yatakayo kukufikisha. Hayo yapo hayapo? Yapo hayapo? Yanayumbisha dishi, hayumbishi dishi. High definition utaiona. Kwa naomba nianzie hapo jamani. Unayeniona hapa nilikuwa chekechea. Wewe hujawahi kuwa wa kwanza kwenda Mwenge Sekondari, hujawahi kuwa wa kwanza kwenda Mandela Sekondari. Mtu anakuambia mguu wako kama bia, eti umenipendea nini? Wewe mguu wako kama bia. Yaani akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako mwanawane itakula kwako. Huko kanisani mtu anakuja, ngoja niwape kisa kimoja cha kanisani na msikitini. Mimi ni Muislamu na Mwanaidi, natumia jina la Mwanaidi ambayo sio lazima niwe hapa. Alikuwa ameenda madrasa. Mwanawane, ukicheza utapigwa saundi kwa jina la Qur'ani, ukicheza utapigwa saundi kwa jina la Biblia. Yote ni makengeza, hayakuwa mapokeo halali ya Mungu. Na naomba unisikilize, hizi saundi hazitakuacha ujitafute, ujipate, ufikie malengo yako. Unatoka nyumbani, umezaliwa na baba na mama, unalala chini, umeenda Mwenge Sekondari, unaanza kuitwa Dangote, The Don, kwa hela ya wazazi wako, na wewe unavimba. Alafu mtu anasema eti mchizi unasemaje? Nipe 5. Hebu kidogo, hebu nipe 5. Unajua yule maza anachonga sana. Jana alikuwa ananiambia, mwanangu, unajua tunakula maharage, nataka usome sana. Hebu gonga. Nikamcheki, kaambia we maza usiniletee usiku. Hebu gonga kwanza chizi langu. Hebu gonga. Wewe lete, ache kuleta maigizo hapa. Ha? Unagonga. Anakutoa kwenye mawaidha na alichokuhusia mama yako. Anayeamka saa 10 kwenda labda kuuza nyanya, Anayeamka saa 10 kwenda labda kuuza tenga la kuku, alafu unafika shuleni unasahau mawaidha ya wazazi, wosia wa walimu, wosia wa mchungaji, wosia wa shehe, unaanza kuhangaika. Mwalimu anafundisha, tuko form 1 siku hiyo, mada ya kwanza ya biology. What is biology? Amekomaa, a study of living things. Haijakaa sawa, wewe kinakuja kimemo. Mwalimu anafundisha introduction to biology, wakati anafundisha kuna gugumaji huku linasema, unajua mai, wewe ulishakuwa mai, umeumbwa na Mungu kupitia wazazi wako, umekuwa wa kwake, na unamuita mai eti hebu nipe niambie, wewe mai uko form 1 una mai, ukimaliza form 4 una mai wangapi? Kwa sababu kuna vitu vingine acha kujipa jamu, acha kujipa jamu ambazo huwezi kuzibeba. Kuna wakati watu wanajibebesha mizigo kuliko hata waliopewa na Mungu, kuliko waliopewa na wazazi. Hayo malezi yote utayawezaje? Mama Musa ambaye ni wa kwenye mabano, Musa alipata shida. Musa ni mwanafunzi wa darasa la 7 ambaye mama yake anakaa eneo linaitwa Nyasaka Mwanza. Anasema napata shida sana na mama yangu kwa sababu alinitambulisha wajomba watatu kwa namna hii. Joseph aliniambia niwe namsalimia mjomba, Joel na Yusufu niwasalimie anko, lakini Joseph hajawahi kuingia naye kwenye chumba chake, lakini hawa nao wasalimia anko wanaenda naye mpaka chumbani, alafu namsikia mama analia. Sasa akasema hao wajomba, huyu mwingine naambia, sasa hii inaleta malezi gani? Na sisi tunakwama wapi? Dishi limeyumba wapi? Kwa sababu ngoma sasa hivi ni hatari. Tunasema vijana wa siku hizi na sisi wazazi wa siku hizi. Ana makadi matatu. Ana makadi matatu ya kliniki. Yaani hapo Msukuma anasema hena au tuite kine. Yaani ana makadi matatu, ni mtoto mmoja. Sasa hii nayo kwa nini akina mama na ina athari gani? Naomba tuzungumzie akina mama. Na kwenye malezi italeta athari gani? Karibu. Kwa nini mnafanya hivyo?
Asante.
Simama vizuri.
Kwa majina yangu naitwa Shukuru Hassan. Huo ni udanganyifu.
Kwani yapo haya hayapo kwa baadhi?
Yapo, yapo.
Kwa nini wanafanya hivyo na yana madhara gani kwenye malezi ya mtoto huyu?
Asante. Hizo ni zinakuwa ni tamaa za kimaisha. Ndio maana anaamua kufanya hivyo, achukue huku, achukue huku, achukue na huku.
Una ushauri gani kupitia kongamano hilo na kwenye mada hii ya malezi na makuzi? Mtoto umemchukulia makadi matatu, baadaye wanamgombania hawa watatu, anajua itamwathiri vipi?
Na ushauri cha kwanza, wakina mama tujitambue, alafu tujue tunachokifanya. Na kingine tu tuna mwanaume mmoja. Ukiwa na mwanaume huku na huku ndio inaleta maradhi.
Ngapi?
Asanteni sana.
Haya, mchango mwingine naambiwa na dakika 3 au 2 za kumalizia. Nataka michango michache tu alafu nihitimishe. Jamani, akina mama hapa mnataka kusema nini kuhusu malezi? Naomba nimalizie. Tulioko hapa sasa hivi kwenye changamoto za malezi, eneo la kwanza, tusiwalaze watoto wetu na ndugu zetu, wawe wa kike wawe wa kiume, awe kaka yako awe mjomba wako. Hivi karibuni kimetokea kisa cha kusikitisha sana ambako dada mtu alipokuja kaka yake kumtembelea nyumbani, akamwacha mtoto wake wa darasa la 6 wa kiume akalale na kaka yake. Aliishia kumlawiti na kumharibu. Lakini kisa kingine ni kwenye likizo iliyoisha juzi. Hii tabia ya kuwa tunaacha watoto wetu tunawapeleka kwa ndugu, ameenda kwa mama yake mdogo, ameenda kwa mjomba, kwa mazingira ya sasa ya mmomonyoko wa maadili ni hatari sana. Mtoto huyu alienda eneo moja linaitwa Salawe Shinyanga kwa mama yake mkubwa.
Alipofika siku ya kwanza alitengenezewa juice iliyochanganywa ndizi, kumbe ndani yake aliwekewa pombe ya Kevant akanyweshwa. Baadaye alilazimishwa na mama yake huyo mkubwa kumlamba sehemu zake za siri. Huyu ni mtoto wa kike analazimishwa, na wewe unasema yuko kwa mama yake mkubwa. Niwaombe sana, katika malezi ya sasa hakuna msaada wa kuachia mtoto. Na ukishaona mtoto mara nyingi sana hataki kuja nyumbani wakati wa likizo, yani lazima kula anakokwenda, ama ana makundi hatarishi, ama kuna tabia ambayo anaipata kule haipati nyumbani. Nije kwa ndugu zangu Waislamu, sasa hivi watoto wetu wanavuta ugoro kuliko kwa Wakristo na Waislamu. Watoto wanavuta ugoro kuliko bindikizee, na wanauita bahasha. Bahasha hizi wanazipa majina mawili. Moja wanasema nipe bahasha ya Mombasa, moja nipe bahasha ya Zanzibar. Ni kutokana na kilevi inayochanganywa. Ugoro unaochanganywa na Santiana ndio wanaoita Zanzibar. Unaweza ukafikiri mwanao anatafuta bahasha labda ya kuwekea kitu. Ukisikia lugha hii kwa mwanao ni hatari sana. Lakini kwenye mifuko ya watoto wetu ya madaftari, pateni muda mchunguze mifuko ya watoto wa nani, mifuko ya watoto wenu. Ndani yake kuna vitu vingi sana wanapokwenda navyo shule na wanatoka navyo shule. Eneo lingine, mtoto anayekuwa na glasi maalum ya kunywea kinywaji ama juice ama nini, na wanakuwa anainywa kwa siku nzima haiishi. Kinywaji kama maji na juice, niwaambie, haviwezi kutokunywewa kwa mkupuo vikaisha. Wanachokifanya watoto sasa hivi, kutokana na wingi wa pombe za kupima, anakuomba 500 au 1000, anapima pombe alafu anaiweka kwenye glasi hiyo, anakuja anaweka kwenye friji. Unaanza ile saa moja kuangalia series za Azam, anagonga na wewe uko naye. Ukishaona mtoto anang'ang'ania sana glasi au kikombe kisiguswe na mtu, na anakiwekea kinywaji, anakwambia ama maji yangu nimeyagandisha ama juisi yangu, hayo sio maji. Kwa utafiti ambao tumefanya, tumekuta hatari ni nyingi sana. Eneo lingine ni marafiki wa watoto wetu. Usije ukabweteka unasema mwanangu ana rafiki anaitwa Yasini, anakwenda kukaa huko. Kwa mazingira ya sasa ya malezi ya sasa na mmomonyoko wa maadili ni hatari sana. 60% ya watoto waliolawitiwa ama 60% ya watoto walioingia kwenye vitendo vya hatari vikiwemo ushoga ni kutokana na mazingira haya. Niwaombe sana kupitia kongamano hili tuchukue tahadhari za udadisi na kuwakagua watoto wetu. Tunapoogesha watoto, akina mama acheni kuwaachia wasichana wa kazi. Inasikitisha sana, mtoto alishalawitiwa miezi 6, baba hajui, mama hajui. Hata Jumamosi moja muogeshe, mkague. Ukitaka kufanya kama mtoto wako yuko form 2, yuko nini, mwanaume, mwambie tufanye mazoezi. Mtoto yoyote aliyelawitiwa ukimwambia achuchumae hivi kwamba tufanye mazoezi hivi, utasikia anaanza kutoa huku, inakuonyesha alishaathirika. Twende tutumie mbinu kwa mazingira tulionayo. Ni hatari sana. Itafika mahala ulikuwa unaswali, ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unafunga, lakini siku ya mwisho utajikuta huendi peponi, kwa sababu utajikuta mwanao alilawitiwa. Atamwambia Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa ni baba yangu, naomba asiende na aje huku, ndiye aliyeacha kwenye malezi nikapotee. Wengine tumekuwa ni mahodari wa kuimba mapambio kanisani 24 hours 7. Yaani nataka niwaambie, katika mapokeo ya dini za Kiislamu na Kikristo zina muda maalum wa kutimiza wajibu wa malezi, wajibu wa ndoa na wajibu wa kiimani. Kuna watu tunashindana kwenye matoleo ya baa kanisani, nyumbani ukiomba matumizi ya shilingi 5,000 unaambiwa usiniletee akili ya kimkojo mkojo. Huku kanisani mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, asalamu alaykum, alaykum salam. Acheni maigizo. Matoleo ya kwanza yaanzie nyumbani kwa wanao na familia yako, ndipo yaje huku kwingine. Katika yaani kuna watu wana maigizo sana. Yaani tumekuta watoto wengi walioathirika ni wale ambao hutegemei. Unamkuta yuko mstari wa mbele kijamii, Yuko mstari wa mbele kiimani. Ukija huku anguko la familia haliendani na matendo yake na muonekano wake wa nje. Kwa niwaombe sana, mtoto akishalawitiwa hawezi kuwa mwanaume tena. Acha masiara mzazi mwenzangu, acha masiara Mtanzania mwenzangu, acha masiara mwana Singida. Niwaombe sana kupitia kongamano hili ambalo tumepata fursa ya kuongea, kuna mambo mengi yamebadilika. Swala lingine, kuna saa zimekuja sasa hivi na lipstick. Unafikiri mwanao anatumia lipstick? Lipstick hii inatumika kuvutia shisha na huku ina lipstick. Nendeni mzikague hizo saa nazo hivyo. Ningekuwa nimekuja na project hapa ningeonyesha, zimesambaa kwa haraka. Ukimnunulia mwanao saa, nenda uwe unaichunguza bila yeye kujua. Wanakwenda kutokana na marafiki, wanakwenda wanabadilisha, wewe unafikiri. Hizi chupa za maji watoto wanazo kwenda nazo shule, afisa elimu huko hapa, niombe mwambie walimu wabadilishe ukaguzi wa chupa za maji. Chupa za maji ndio zinaingiza vileo vingi kupitia juisi na maji wanaoingia nayo watoto. Naomba kuwasilisha. Mungu awabariki sana, mnisamehe sana kama nimewauzi.